Karibuni tena watazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina anaitwa Jaguar Dominic. Leo ndugu zangu tumewaleteni sura ngeni ambazo tunakuwa nazo hapa nchini Australia. Vile basi tuliona ni vizuri sana wameweza kututembelea nchini kwetu Sydney, kama mnavyoona view Opera House nyuma yetu, na tumewaleta mjini hapa ili tuweze kuongea nao mawili matatu yanayojiri au tuweze kujua ni kazi gani wanazozifanya katika community yetu ya Kongomani hapa Australia. Asanteni sana na naaminia kwamba tuko pamoja, tufateni ili mambo mengine yaendelee pamoja, tukupashe.
Batenda chwa balola na boba, tona yoba alela na boba, bangwe na matoma oboba, bila bitwa ungilwe maoba, nibo ombeta ike bamoba, na weto twa yakile makobra, tosose ni bwana boto oma, benubile mawacha to emwe, bechutwa bo wa makala, tole moba wa boba, tobale eba eme, tobalo cheba soshi, twabo wa makala, tole moba wa boba, tobale eba lombe, tobalo cheba soshi, batenda chwa balola na boba, tona yoba alela na boba, bangwe na matoma oboba, bila bitwa ungilwe maoba, nibo ombeta ike bamoba, na weto twa yakile makobra, tosose ni bwana boto oma, benubile mawacha to emwe, tunapata lunge twa bikaba, bashato onda bakyo ikamba.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, kama nilivyokuambia leo tuna sura ngeni ambazo bado hujawahi kuziona na ni vijana wetu ambao wanafanya kazi kubwa sana hapa Australia. Hivyo basi niko na braza yangu hapa bila kuchelewa, nitaka braza ujitambulishe. Karibu.
Asante bwana, jambo kwanza.
Asante sana kaka.
Yeah. Mimi naitwa Alinoti Milingita.
Ndio.
Naishi Queensland, Brisbane, na niko hapa karibia siku 3 na yeah.
Siku tatu uko hapa, karibia siku tatu. Kuna swala gani lilifanyika hapa braza nzuri sana, na ni experience gani ambayo umeexperience kwetu Sydney?
Okay, nilikuja kwa mwaliko wa Teofile, mzee Teofile Elongo ambaye ni presida wa kabila langu ambao ni Wabembe, na kulikuwa mkutano ama sherehe ya wakina mama, sikukuu ya wamama ulimwenguni ambayo tunasherehekea tarehe 8 kila mwaka wa mwezi wa 3, na ilifanyika jana kwa sababu tarehe 8 ilikuwa katikati ya wiki na hivyo ilikuwa vigumu watu kukutanana na wafanye jambo fulani kwa pamoja.
Ndio.
Wakaiweka jana tarehe 12 siku ya 6, na ndo tulikuwa hapo kwa niaba ya mzee Teofile. Ndo maana nilikuja hapa kama vile mwalikwa kwenye hiyo sherehe iliyofanyika jana tarehe 12 mwezi wa 3.
Good. Ni experience gani umeexperience hapa kwetu Sydney?
Kwanza unajua huku kwenye tunakaa tuko watu ambao sometimes tunajiona tumejieneza mavitu vingi, kwa sababu unajikuta uko na uwezo wa kufanya mambo yote, ile yenye wanasemaka uzana mbongo uzana nyoso. Yaani una uwezo wa kwenda mahali yote na unakaa na utakula, utalala, utakunywa na unajisikia unatembea bila tatizo lolote.
Kweli.
Lakini hiyo haiko tu, haitoshi kwa sababu kuongea uzana mbongo uzana nyoso sio jambo ambalo tunaweza tukakubaliana nalo hivyo, kwa sababu unahitaji watu. Unaweza kuwa na pesa lakini kama una watu hiyo pesa haitakusaidia sana. Kwa hiyo nilipenda sana kama ulivyouliza ndugu yangu, nilikuja hapa nikakuta kuna vijana wa kabila langu ambao ni Wabembe kama nilivyosema na Wakongomani wengi, lakini mara mingi najikutaga niko more attached kwa watu wa kabila langu ambao naweza sema shukurani kwa sababu walinipokea na wakanionyesha ile hospitality mzuri. Kwa hiyo experience yangu hapa Sydney kwa siku hizi nimefika hapa ulikuwa mzuri, na nashukuru sana kwa watu ambao walinipokea hapa, wenyeji, warafiki na wandugu wa hapa Sydney ambao niliokuta hapa.
Asante sana, asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV. Inaonekana kiongozi hapa ni mtu mkubwa na inaonekana ni mtu anafanya kazi nzito sana. Tumesikia wewe ni kiongozi ndani ya komiti ya Emo ya Mbondo ya Lobaka hapa au umoja wa vijana wa Wabondo hapa nchini. Hizo taarifa ni kweli?
Yeah, haiko uongo, mimi ni mmoja.
Good. Kama ni kweli tuambie ni cheo gani unachofanya? Cheo gani?
Okay, mimi ni advisor wa youth wa Bondo hapo Australia.
Vizuri sana. Kazi inaendaje?
Kwa wakati huu tunaweza sema inaenda vizuri, ijapokuwa sio sana hivyo, kwa sababu ndo mara ya kwanza vijana wa hapo Australia wamekuja pamoja na kujiunga. Kwa hiyo kuna ile changamoto ambazo ziko nyingi, na hiyo inaeleweka kwa sababu mwanzo wote na kwaka ni ngumu. Kumbuka ni kama vile mtoto kabla uanze kutembea unapitia kutambaa, mara unataka kusimama unaanguka, lakini nafikaga wakati unaanza kusimama mpaka unaanza kutembea. Kwa hiyo naweza sema kazi ya Mbondo kwa sisi vijana kwa wakati huu ni kama vile mtoto mchanga bado anaanza kuiga kutembea, kwa sababu ndo inaanza, haikukua hapo awali, na mwaka jana ndo ilianza na bado hivi ndo inaendelea endelea. Kwa hiyo kuna changamoto fulani ambazo ziko hapo, japo tuna imani na tuko vijana, of course tuna nguvu na tuna uwezo, tunajua itakamata tuko mbele.
Nasikia kuna party mwezi wa 4 kule Adelaide tarehe 23. Sijui hizo taarifa wewe unazo au umesikiaje kwa vijana wa Kibondo tusikie.
Yeah, kwanza nitakuambia kitu kimoja, hatuendi kufanya party.
Ndio?
Kweli tunaenda Adelaide, utakuwa mwezi wa 4 ambao unakuja, ambao ni kesho kesho hapa tu, na itakuwa tarehe 23.
Ndio.
Hatuendi kule kufanya party au kusherekea. Kule tunaenda sijue kwa Kiswahili naweza sema tunaenda kuzindua. Kama nilivyokuambia hapo awali, vijana wa Wabembe hapa Australia hawajawahi siku moja kukuja pamoja na wajiunge kama vile vijana wa kabila la Wabembe wa Bondo.
Okay.
Hii ndo mara ya kwanza tangia Wabembe wameanza kuja hapa Australia. Na hivyo sasa huko Adelaide tunaenda huko kuzindua, kuonesha ulimwengu kwamba Wabembe vijana wako hapa Australia na wana kitu wanafanya, na yote ambayo tunapangilia kufanya itakuwa huko. Kwa hiyo ni kama vile kutangazia watu kwamba Wabembe wako hapa na hizi ndo vitu ambao wanataka wafanye, hivi tulivyokutanana na kukuja pamoja. Kwa hiyo sio sherehe, hapana.
Kwa hiyo ni launch. Yaani ni uzinduzi wa.
Tunaenda kufanya launch, tunaenda kuzindua. Yeah.
Asante sana.
Ijapokuwa kunaweza kuwa kwenye watu wanakutanana, hakuwezi kosa muziki zinaimbwa, watu wanacheza, lakini hatuendi kufanya sherehe kwa sababu sherehe na hivi tunaenda kufanya ni vitu viwili tofauti.
Asante sana kaka, mimi sitaki nikuchoshe sana. Kwa kweli ni kazi kubwa sana mnaoifanya, na ndakuomba muendelee ku keep it up na karibu tena, usichoke. Mvua ikinyesha mara moja majani haitaota.
Yeah.
Mvua inyeshe, rudia Sydney kuja utuone.
Kabisa. Yeah.
Tunafurahi sana kukupokea kwenye Tanganyika TV.
Yes.
Asante sana kaka.
Yeah, asante. Shukrani sana.
Asante kwa leo.
Na.
Kama mshauri wangu alivyoongea, launch ndio tunaandaa tarehe 23 za mwezi wa 4 Adelaide. Kuna vingi ambavyo vimeandaliwa, lakini kufika kwa watu ndo kwa maana. We are going there kuzindua group yetu rasmi au kundi letu rasmi, ili watu watutambue, ili tupate kutambuana, ili tupate kujuana. Ni vitu vingi ambavyo vimeandaliwa. Kutakuwa performances, kutakuwa watu kutoka interstate. Hiki sio kitu cha sisi wenyewe, hiki ni kitu cha sisi wote, kwa sababu ya kurebrand identity yetu kama vile watoto wa Babondo hapa Australia, hata kwenye ulimwengu mzima. Unaona, so nita encourage vijana wote wapate kufika ili tuweze kuwa pamoja, tushirikiane. Yeah. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi sana, rather than karibuni nyote tujiunge pamoja na tusimame kwa pamoja.
Jina langu Rachel Maungu na mimi ndio presidente wa Mbela ya Mbondo Youth Victoria Melbourne.
Asante sana. President wa Victoria Mbela ya Mbondo. Nasikia nguvu. Vipi, mnaendeleaje kule Victoria?
Na kwa ulinzi wa Mungu na mapenzi yake vrema tunaendelea sawa. Sisi kama vile wa vijana wa Victoria, nguvu inaendelea kukua pale, kiu na njaa inaendelea kuwa pale.
Asante sana kusikia hivyo. Vile vile sijui mnatumikaje vijana wa emu ya Mbondo kule Victoria. Unaweza kutuambia kidogo maendeleo gani mlonayo, kitu gani mnachofanya cha ziada, kitu gani mnawaza kufanyia vijana wa Wabondo hapa kwetu au overseas?
Vraiment hatuwezi tukakia kusema sana hapa because kazi yenye watoto wa Victoria wanafanya na wanaendelea kufanya ni kazi yenye wamingi wanashuhudia na iko wazi, okay? Hata kama tulipigwa na COVID miaka 2 yote, but maprojet zingali pale, na ndaweza nikapenda image ifunguke kwa watu, watu wasianze wazia watoto wa Victoria weko tu pale kwa mafete. Hapana, hawa watoto ni watoto wale wanajikana, wanajigabula, wanajivunja juu community yetu iendelee mbele. Hawa watoto ni watoto wale wanapenda kuleta utofauti, wana comprendre kama ewa ndio generation ya kwanza hapa, na wanapenda waanze kutia mizizi ili watoto wetu nao wakakomala wafate. Na understand? So kwa hiyo maprojet ziko pale, tunaendelesha kupiganisha aina hizi kutumika na wajene wapeko najua, because musie sie wajene kuko wafanyakazi, kuko watoto wenye weko na wazazi, kuko watoto wenye beko masomo, so iko hard kuwakusanya wote together. But ukangalia mareunion zetu zote, watoto wanajitolea, watoto wanakuya, manake Victoria inaendelea kwa usalama at this point.
Asante sana. Nafikiria watazamaji wa Tanganyika TV watakuwa wananufaika mengi sana. Kuna swala ambalo presidenti wa M ya Mbondo Australia nzima, dada yangu Rachel Saidi, kitu ambacho ameweza kuambia Tanganyika TV, amezungumzia kuhusu launching party ambayo itafanyika kule Adelaide tarehe 24. Sijui yenyewe mnajiandaje kwa ajili ya launch hiyo?
Vraiment, munajua vision ya youth ni moya regardless ma department yenye iko, na vision yetu tunapenda umoja ikuwe katikati wa vijana wote wa Australia. Na hiyo sherehe yenye itafanyika pale, ile launch, ni kitu kenye sisi wote tunaandaa na ni kitu kenye sisi wote tunaangalia forward. I would say we are looking forward to that, because inatupatia opportunity kwa sie kujuana pamoja na wadada zetu na wakaka zetu, kwa sie kujua, oh, viongozi wetu ni banani. Do you understand me? Vision gani njo veko nayo kuhusu sisi wa vijana wa Australia, na kuangalia gisi tutaweza tukasaidiana. Umu tuko na ma needs za mingi, kuko a lot of problems. Hatutakimbilia Wahindi, hatutakimbilia community za wa Nigeria tusaidie, tutajikimbilia sisi kwa sisi. But kama hatukamati hiyo opportunity ya siku kutanana tujuane, utaenda kukimbilia kwa mwenzako na umjui. So kwa hiyo inakuwa a very big opportunity, na kama opportunity iko given, we have to take advantage na tuitumikie. But kama sisi watoto wa Victoria, we are looking forward to it and nothing is gonna stop us.
Safi sana. Nyote mmesikia. Sijui unaweza kuwa na message gani ya kuweza kuambia vijana wote wa Wabondo Australia, kila state, uweze kuwapatia message moja waweze kujipatia. Karibu.
Kama vile mie president wa Victoria, kilio yetu ilikuwaka na si tuone ulamusho fulani ishimame mu masteti zote, na hatutapendelea tu mtu akafungula YouTube waone tu paka Victoria. Tunapenda wadada zetu, wakaka zetu nao mushimame kokote kwenye mko. Tunapenda ulamusho ukuwe ni moya, na tunashukuru Mungu because walitupatia an opportunity. Leo tunakuwa na representative wetu wa youth wetu Australia. Ile ni opportunity kwetu, inatupatia sisi benefit. Na ushauri wangu ni kusema, guys, tusikuwe divided. Hakuna progress, hakuna healing yenye itaweza katokea kama tuko divided. We need to stand as one. Kama tunapenda tuweze hapa, ni mpaka si wote tuungane together in unity and in love. Kama uko na akili yako ya kufanya vitu yako, hakuna wala nawezaka kufanya tu magrupe, but tukachanganya, tunakamatana mikono, we are going to make a difference in Australia. Walitupatia opportunity, leo tuko na mapapi wanatuita Australians, na kuko so many opportunities hapa, but ile opportunities itakuya kufatana na unity yetu. To all the youth, tusikilizane, sie ndio generation ya kwanza hapa. Tusifanye mistake tupoteze iyi benye tuko nafanya, juu tukafanya mistake tuende different ways, tunapoteza ni generation itatufata, ni watoto yetu. They'll pay a big time. So ile different, it need to start from us. Si peke tunajua to start from the bottom is not easy. Tulikuya hapa hatukuta kitu, tunaanza si wenyewe kujipigania from scratch. Would you want that for your children? So kwa hiyo if you have the same belief as us, Please unite with us, na kama mtujui, please ask for numbers, mututafute in all youth platforms, tuko pale, tusaidiane jameni, mukuye tuungane together, let's all do this. From me, Rachel Maungu.
Njooni tuungane kwa pamoja ili tuweze kujenga umoja wa vijana wa Kibondo nchini Australia. Hiyo ni kauli kuu ambao dada yangu na mwenyekiti wa vijana wa Wabembe pale Victoria ameweza kutuachia. Nyote mnakaribishwa. Ndugu zangu, msichelewe tafadhali. Launch party ya Mbondo Youth itakuwa ni moto. Wale artisti wazuri, kabla hujawasikia, kabla hujawaona, fuatilia habari zao. Ukienda pale unamalizia. Pamoja inawezekana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.